Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darsa zetu za kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz, ikiwa tumefikia katika mlango wa al-ghusl, kuoga. Kwa taufiki ya Mola Tabaraka wa Taala tumeeleza katika mlango wa kuoga, kwanza tumeeleza maana ya kuoga ni kitu gani, na baadaye tukaelezea yale mambo ambayo kwamba yakimpata mwanadamu yanakuwa yanamlazimisha kuoga. Tukasema kwamba ni mambo sita, na alhamdulillah kwa taufiki ya Mola Tabaraka wa Taala tumeyataja kwa kiasi ya uwezo. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yawe ni mambo ambayo tumeyasikiliza yawe yataleta faida katika maisha yetu ndani ya dunia leo na mpaka kesho akhera mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa bado ndani ya mlango huo huo, leo tutataja faraidul ghusl ama arkanul ghusl. Tumeambiwa kwamba faslun wa faraidul ghusli thalathatu ashya: an-niyatu wa izalatu an-najasati in kanat ala yadayhi wa isalu al-ma'i ila jami'i al-bashara wa isalu al-ma'i ila jami'i ash-sha'ri wal-bashara. Leo tunaelezwa kuhusu faraidul ghusl, na kama ambavyo tulieleza katika mlango wa wudhu tulipozungumzia kuhusu faraidul wudhu ama furudul wudhu, tukasema kwamba alfurudhu jam'u fard wal fardu lughatan an-nasibu wal-lazim, wa amma al-fardu shar'an huwa ma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Tulisema kwamba faraid ama furudh ni wingi wa fardhi, fardun, fardani, furudh ama faraid. Kwa hiyo hapa leo tunaambiwa faraidul ghusl. Maana ya faraid ni kitu ambacho kwamba ni lazima ukifanye, na ni kitu ambacho ukikifanya unapata thawabu, na vile vile ukikiacha unapata madhambi. Katika mlango mwingine ama katika vitabu vingine wameabir kwa al-arkan, arkanul ghusl, manake nguzo. Na maana ya rukn tumeambiwa katika lugha ya Kiarabu ar-ruknu huwa janibu shay'il aqwa, ni kifungu ama ni upande fulani katika kitu ambacho kwamba kina nguvu. Ule upande wa kitu uliokuwa na nguvu ndio ruknu katika lugha ya Kiarabu. Amma ar-ruknu shar'i huwa juz'un min al-mahiyya la tatahaqqaqu al-mahiyya illa bihi. Ruknu ama nguzo katika sheria ya Kiislamu ni kifungu fulani katika jambo fulani ambapo lile jambo fulani lenyewe haliwezi kusimama mpaka kupatikaniwe kifungu kama kile. Ala sabili almithal hatta yattadhiha almaqal, ni kwamba tukiambiwa mathalan nguzo za nyumba ama nguzo za jengo, sote tuelewa kwamba nyumba huwa inasimama kwa nguzo nne muhimu. Kwa hiyo kila nguzo ama kila ukuta katika nyumba ni kifungu ambacho kwamba kina nguvu kwa namna ambayo ile nyumba haiwezi kusimama mpaka kifungu kama kile kiwepo. Kwa hiyo ukiondosha kifungu kimoja katika nyumba, nyumba kama ile haitoweza kusimama. Hiyo ndiyo hali inavyokuwa wakati unapoambiwa arkanu sala. Hiyo ndiyo hali unapoambiwa arkanul wudhu. Hiyo ndiyo hali unapoambiwa arkanul ghusl. Kwa hiyo leo tunaeleza vifungu vya kuoga kwa namna ambayo kifungu kimoja kiondoka katika vifungu kama hivyo, kuoga kwenyewe itakuwa haikukamilika. Na vile vile unapopunguza kifungu katika udhu inakuwa udhu haukamilika. Kwa hiyo leo tunaeleza faraidul ghusli ama arkanul ghusli. Ni kwamba arruknu huwa juz'un min almahia, ni kifungu katika kitu. La tatahaqqaqu almahia illa bihi, Kile kitu hakiwezi kuhakikika wala hakiwezi kupatikaniwa wala hakiwezi kukamilika mpaka kifungu kile tunachokizungumzia kipatikaniwe. Kwa hiyo kila moja katika vile vifungu ambavyo tutaeleza ni kifungu ambacho kwamba kina nguvu kinafsi yake. Sio kwamba leo tutafanya baadhi ya vifungu basi zile zingine zitakuwa zitakamilishwa na vingine. La, ni lazima unapoambiwa al-arkan katika kitu fulani, kila mmoja, kwa mfano zikawa ni nguzo 18 ala sabil mithali, katika swala ukaambiwa ni nguzo 18. Lau utafanya nguzo 17 uache moja, swala nzima itaanguka kwa sababu nguzo moja imeanguka. Kwa hiyo leo tutazungumzia inshallah faraidul ghusli ama arkanul ghusli. Hapa tumetajiwa kwamba faraidul ghusli thalathatun. Ametutajia kwanza an-niyya, ya pili ni izalatu najasa, ya tatu ni ta'mimul albadani bilma. Lakini katika baadhi ya vitabu kama katika Safinatun Naja ametuambia au ameabir kwa arkanul ghusl. Amesema kwamba arkanul ghusli ithnan, an-niyatu wa ta'mimul badani bilma'i. Ametaja mbili. Hapa ametaja tatu, na inshallah tutaeleza maana ya kutaja tatu na maana ya wengine kutaja mbili. Tayib, faraidul ghusli thalathatun, nguzo za kuoga ama faradhi za kuoga, yale mambo ambayo ni lazima yapatikaniwe wakati mtu anapotaka kuoga. Na josho tunalozungumzia ni lile josho la sheria, ni lile josho ambalo kwamba ni la wajibu wakati unapopatikaniwa na yale mambo sita ambayo tumeyataja. Inapokuwa umepatikaniwa na moja katika hayo, unapokuwa ni wajibu kuoga sasa yale mambo ambayo ni lazima uyafanye katika kuoga. Atuambia thalathatu ashya, ni mambo matatu. Al-awwalu an-niyya, jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba ni muhimu katika kuoga ni an-niyya, ni kutia nia, kama ambavyo ni muhimu katika kila jambo ambalo kwamba ni katika mambo ya ibada. Ukiangalia katika faraidul wudu ama furudul wudu, tambua al-awwalu an-niyya. Ukiangalia katika arkanu salati, al-awwalu an-niyya, wa hakadha. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anatuambia katika maneno yake matukufu, innamal a'malu binniyat, hakika kusihi a'mal ama hakika kukubalika a'mal ama hakika ya kukamilika si lingine kukamilika a'mal ni kwa nia. Hakuna ibada yoyote ambayo kwamba itafanyika au itakamilika ama itatimia bila ya kupatikaniwa jambo la nia. Kwa hiyo jambo la nia ni jambo muhimu katika sheria, na nia ni mlango mzima ambao kwamba wanazuoni wameuzungumzia kwa namna ambayo lau tutakaa tukieleza nia katika darsa nzima hatakuwa ni wenye kumalizia. Lakini inshallah kwa yale mawili matatu ambayo tunayasikiliza tupate kufahamu kwamba nia ni muhimu katika kila ibada ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ametuwajibishia, ametufaradhishia. Idhani ya kwanza katika faraidhul ghusl, katika yale mambo ambayo kwamba ni ya lazima au katika mambo ambayo ni wajibu mtu ayafanye katika kuoga, la kwanza ni kutia nia. Tukumbuka tulipotaja taarifu ama maana ya al-ghusl, tulisema kwamba huwa ta'mimu jami'i al-jasadi bilma'i biniyatin makhsusa. Maana ya kuoga ni kueneza mwili mzima kwa maji kwa nia ambayo ni haswa. Kwa hiyo nia haswa, tukazungumzia maana ya nia haswa, tukasema kwamba ni ile nia ambayo kwamba maksudio yake ni kumaanisha kwamba mimi nakusudia kuoga josho la wajibu, hakuna kitu kingine ambacho kwamba kinakusudiwa katika nia. Kwa sampuli yoyote ambayo kwamba utatamka, kwa sampuli yoyote ambayo kwamba utaisema, ima useme nawaitu rafa aljanaba, ama useme nawaitu alghusl alwajib, ama nawaitu at-tahara alwajiba, ama nawaitu rafa alhadath alakbar, lolote ambalo kwamba utanuia, maadamu maksudio yako na umedhamiria ndani ya moyo wako kwamba mimi naoga ama nafanya jambo kama hili, hali ya kuwa nakusudia kuondosha kile kizuizi ambacho kwamba kimenipata baina yangu mimi na ibada. Kwa sababu unapokuwa umepatikaniwa na mambo ambayo yanalazimisha mwanadamu kuoga, inakuwa kile ni kizuizi katikati yako na baina ya ibada ambazo kwamba tumewekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati wa kuoga ni kukusudia ndani ya moyo wako kwamba sasa mimi nafanya tendo hili la kujimiminia maji, makusudio yangu ni kwamba naondosha kile kizuizi ambacho kwamba kimenizuia mimi kufanya ibada ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amenifaradhishia. Kwa hiyo ukitaka utanuia kwamba nanuia kufanya au kuoga josho la wajibu, itakuwa imetosha. Ama nanuia kuoga josho ambalo kwamba litaondosha hadathi kubwa. Kwa ufupi unaweza kusema nanuia kuondosha hadathi kubwa, maana nawaitu rafa al-hadath al-akbar.
Ama nanuia kuoga josho la wajibu. Vyovyote utakavyonuia itakuwa nia yako imekamilika. Almuhimu ni tufahamu kwamba moja katika fardhi za kuoga ama moja katika nguzo za kuoga ni kutia nia. Kwa hiyo kutia nia ni kukusudia kwamba sasa naoga josho ambalo kwamba ni la wajibu. Athani izalatu najasa in kanat ala yadayhi. Nguzo ya pili ama fardhi ya pili ni kuondosha najisi ambayo kwamba iko ima ni katika mikono yako ama katika mwili wako. Baadhi ya wanazuoni wametaja kwamba katika fardhi za kuoga ama katika nguzo za kuoga ni kuondosha najisi ambayo kwamba itakuwa katika mwili wako kama uko nayo ama kama itakuwa, ambapo hii ni kauli ya al-Imam Ar-Rafi'i radhiallahu ta'ala anhu kwamba ametegemea kwamba katika fardhi za kuoga vile vile katika fardhi za udhu, moja katika furudhi hizo ni kuondosha najisi ambayo kwamba itakuwa katika mwili wako. Lakini al-mu'tamad 'inda al-Imam an-Nawawi, iliyotegemewa katika kauli ya al-Imam an-Nawawi ni kwamba kuondosha najisi si fardhi katika fardhi za udhu wala si fardhi katika fardhi za kuoga, bali amesema al-Imam an-Nawawi kwamba lile josho ambalo kwamba utakuwa unalifanya ikiwa linatosha kuondosha ile najisi, basi itakuwa imetosha moja kwa moja, itakuwa ndio umeendelea kuoga na najisi imeondoka. Lakini ikiwa josho ambalo kwamba utalifanya ama maji ambayo kwamba utayatumia kwa ajili ya kuosha kiungo katika udhu hayatoshi kwa kuondosha najisi iliyoko juu ya kiungo, basi itakuwa kwanza ni lazima uondoshe najisi. Fa'ala kullin, kwa sampuli yoyote waliozungumzia wanazuoni, tataaddadu al-asbab wal ahdaf wahida ama wal hadafu wahid, zile sababu zinatofautiana na afhamu za wanazuoni zinatofautiana, lakini makusudio yao wote ni moja. Ashahid ya pili katika fardhi za kuoga ni kuondosha najisi ambayo kwamba iko katika mwili wako. Kama kuna najisi yote ambayo kwamba iko katika kiungo chochote, ima katika mwili, mathalan katika mkono ama katika tupu au sehemu yoyote ambayo kwamba kutakuwa kuna najisi. Ya pili katika fardhi za kuoga kwanza ni uondoshe ile najisi ulionayo. Ya tatu ni isalu almai ila jamii sha'ri wal bashara. Nguzo ya tatu ama fardhi ya tatu katika fardhi za kuoga ni kufikisha maji ama kutirizisha maji ama kupitisha maji katika mwili mzima, katika kila kitu ambacho kwamba kiko katika mwili wako. Kwa hiyo hapa ametaja hasa nywele ambazo kwamba unazo katika mwili wako. Kila sehemu ya nywele ni lazima maji yapite na yaingie ndani au yafike juu ya ugozi. Kwa hiyo hizo ndizo sharti tatu ambazo kwamba ama ni fardhi tatu ama nguzo tatu katika nguzo za kuoga. Ya kwanza ni kutiania, ya pili ni kuondosha najisi ambayo kwamba iko katika mwili, ya tatu ni kufikisha maji katika mwili mzima. Na wakati wa kuoga mwanadamu ama Muislamu ni lazima aangalie katika mwili wake, kwa sababu watu hutofautiana miili yao. Kuna watu ambao kwamba utakuta pengine akimwaga maji mwili wake uko flat, sehemu yote inafika, pamoja na kwamba kuna sehemu ambazo kwamba zimekunjana kwa itifaki ya wanadamu wote wako sawa sawa. Kwa hiyo kila sehemu ambayo kwamba unajua ni sehemu ambayo imekunja, hakikisha kwamba umepitisha mkono na maji yamefika katika sehemu kama ile, chini ya mapaja yako, chini ya makwapa, sehemu ambazo kwamba zina maatif, kila sehemu ambayo kwamba imekunjika uhakikishe kwamba nimefikisha maji ili kuoga kwako kuswahike ama iwe imekamilika. Kwa hiyo unapokuwa umeoga lakini kwa bahati ukawa sehemu fulani hukuzifikisha maji, fahamu itakuwa unakwenda unanatembea hali ya kuwa bado wewe hufai kufanya ibada yote, hali ya kuwa wewe unakwenda ukifanya ibada ambazo kwamba ni fasida, hazisihi, ambazo hazikubaliwi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu awe na intibaha kuanzia mwanzo, hasa unapofanya yale mambo ambayo kwamba ndiyo yanakusahihishia ibada zako, uwe unayafanya ala daw, uwe unayafanya kwa uhakika, uwe unayafanya kwa tahqiq, ili ukiondoka katika mambo kama yale Uhakikishe kwamba ile ibada ama ile jambo ambalo nilikuwa nikilifanya nimelifanya kwa uhakika na nimelifanya kwa namna ambayo imekamilika. Inshallah mpaka hapa Mwenyezi Mungu atajalia yale ambayo tunayasikiliza ni yenye kutunufaisha hapa duniani na kesho akhira mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.